Vipi?
Safi kaka baba.
Hongera kwa ushindi.
Nashukuru Mungu, Mungu asaidia salama.
Bwana MC, kwenye mwili wako umeandika majina ya wachezaji wengi. Hebu niambie mchezaji mmoja ambaye amekufurahisha zaidi miongoni mwa hao ambao umewaandika.
Yaani anajulikana kabisa na bana yupo hapa hapa. Yaani wote wanamuona katika face yangu hapa. Kwa hiyo sina baya naye.
Kwa namna ulivyojichora hivi toka unatoka nyumbani, ulikuwa na matumaini kwamba Simba leo anaenda kushinda goli moja pekee?
Matumaini yangu mimi ndio kutoka nyumbani kwamba ni yangu ilikuwa hii moja tu, ni ushindi wa aina yoyote, goli moja, goli mbili, tatu na kuendelea.
Uhofi kwamba mtani wako atakwambia bwana wewe umebahatisha kagoli kamoja tena katuta?
Hapana. Kwa sababu nadhani watu wengi walikuwepo hapo, na watu wa Yanga walikuwepo, viongozi walikuwepo, wameangalia mpira ulivyo, na ile penalti sio mbaya, penalti ya halali, kwa hakuna baya. Lakini zaidi ya sana sasa hivi waamuzi wanakuwa na maamuzi magumu, kwa sababu mtu alifanya foul ndani ya penalty box, lakini ilikuwa penalti mtu bila kupewa kadi ya njano, nyekundu, na hiyo swala ndo gumu sana kwa waamuzi wetu. So hapa tu, hata pembeni, lakini kwa wenzetu huko wamejiongeza.
Mtani akisema kwamba bwana wewe umekutana na timu mchekee, yani timu ambayo ndio kwanza nyingine kwenye mashindano, utamwambiaje?
Hakuna kumwambia, timu ni timu. Yaani ukiona timu inatoka kwao inakuja Tanzania, timu ni timu, na wachezaji wamekuja kutafuta ushindi, pointi zao tatu, lakini ya kwamba uwezo wa timu fulani na timu fulani wanazidiana uwezo. Ndio maana leo Simba imetumia uwezo wao kupata lile goli moja, na sisi tunashukuru Mungu, wana Simba tumepata pointi zetu nyumbani, na kauli mbiu ya Simba ndio ilitolewa sisi na sisi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio kauli yetu sisi, ndio kawaida yetu.
Mtani anasema bwana wewe amekupa zoezi gumu sana ambalo ufanye kama yeye alivyofanya msimu miwili iliyopita, alifika hatua ya fainali katika kombe hili la shirikisho.
Ile kwetu inawezekana, kwa sababu mimi katika kundi langu sina timu ngumu sana ya kunisumbua, kwa sababu wote nishacheza nao. Kasoro huyu ndio sijacheza nao, ndio nimeanza naye, lakini waliobakia wote nawafahamu vizuri, na natumaini kocha wetu Fadlu atafanya zile sabu zake na benchi lake lote la ufundi pamoja na uongozi wote wa Simba, basi tunasonga mbele.
Unaambia nini majirani zako ambao jana bwana walipata maumivu makali kweli kweli, maana ni mechi ya tatu mfululizo wanapoteza hii?
Mimi majirani zangu kwanza nawapa pole na waendelee hivyo hivyo, ili mradi wasipalanganye,
Waendelee kupoteza manake.
waendelee kushirikiana. Mimi naomba wawe na umoja, kwa sababu pale kuna viongozi baadhi, mchezaji huyu acheze, huyu atakiwa acheze, viongozi ndio wanaamua, lakini kocha yeye atakwambia acheze huyu na huyu, kwa sababu kocha ndo anajua mchezaji, na pale mazoezini ndio anajua huyu acheze, huyu asicheze, huyu ataanza, huyu atamalizia. Lakini ya kwamba nawapa pole, lakini naomba washikamane kwa pamoja, waendeleze nguvu. Wenyewe wanasema nyuma mwiko daima mbele. Kwa naomba tuendelee kupambana.
Pale juu mlipokaa kwenye ligi, wao wanasema mmekaa kwa muda, watakuja kuchukua nafasi yao.
Kwa swala hilo kidogo naomba wasubiri, mawazo hayo wasiyafikirie kidogo, kwanza waache tumalize, kwa sababu unajua kesho kutwa wana mechi na Namungo huko. Sasa matokeo ya kule ndio watajifanya wasogee kwenye juu ya ligi pale kileleni, lakini swala hilo kwa mnyama alivyoanza haiwezekani kwa hivyo.
Hebu toa neno moja kwa mashabiki wa Wanyama pamoja na mashabiki wa Young Africans.
Kwa washabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Simba, tuendelee kama hivi, nguvu moja, ubaya ubwela, mambo yanaendelea. Na kwa wale wa tani zangu wa jadi, maana mtani jembe ingekuwepo mambo yasingetokea, lakini watani zangu wa jadi, naomba mshikamane katika uongozi na mashabiki pamoja na wanachama wote, ili mradi timu ifanye vizuri, kwa sababu mmemtoa kocha katikati ya msimu.
Bwana, shukrani sana, naona gari la Simba linatoka.
Haina taabu.